Bwana Yesu, tunaomba baraka yako iwe pamoja nasi katika somo letu la leo. Somo letu la kwanza ambalo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo la maombi. Tunaomba baraka ya wema wako iwe pamoja nasi ili katusaidie kwenda hatua nyingine ya ushindi zaidi katika kutenda makuu kwa ajili yako. Uwe pamoja na kila mmoja atakayesikiliza somo hili, waliopo hapa na watakaosikiliza baadaye. Baraka yako iwe na kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Haleluya. Leo tuna sehemu ya pili ya somo la maombi. Tulikuwa na maombi sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa nao last week. Tuliona mambo muhimu katika maombi, lakini leo tunaangalia sehemu ya pili katika maombi. Kumbuka maombi kama tulivyosema kipindi kilichopita ni kwamba maombi ni mawasiliano na Mungu. Tunapoomba tunaongea na Mungu na Mungu anaongea nasi kupitia neno lake na kupitia mafundisho kama haya. Mungu anaongea pamoja na sisi. Na sasa tunaenda kuangalia kweli zingine muhimu kuhusu maombi katika sehemu ya pili ya somo letu la leo. Aina mbalimbali za maombi, different forms of prayer, aina mbalimbali za maombi ambazo ni za muhimu sana kuzielewa. Sio kila wakati una maombi ya kulia, sio kila wakati una maombi ya kutubu, sio kila wakati una maombi ya shukrani. Kwa hiyo tutaona vipengele vya muhimu vichache kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ambayo tunaenda tukaangalia leo, aina mbalimbali za maombi. Na aina ya kwanza ya maombi ni ile ambayo kwa Kiingereza tunasema adoration. Sema adoration. Yeah. Tunakuja kwa Mungu tukiwa tumejaa sifa na kumwabudu na kumpa heshima na utukufu kwa sababu ya jinsi ambavyo yeye alivyo. Bwana asifiwe. Naomba nirudie. Tunakuja kwa Mungu tukiwa na sifa na moyo wa kumwabudu na tunampa heshima na utukufu kwa sababu ya alivyo. Kwa sababu ya alivyo. Hicho kipengele cha muhimu sana. Because of who he is, yani yeye alivyo, anastahili sifa, kuabudiwa, anastahili heshima, anastahili utukufu. Tunabomoka mbele zake kwa ajili ya ibada ya maombi ya jinsi hiyo. Aina hii ya maombi, huna shida moyoni wala kichwani wala kinywani, huna shida ya kunena mbele za Mungu, ila umejaa nini? Appreciation, shukrani, kumwadhimisha. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wangu, wewe ninakupenda, wewe ni wa milele. You are the awesome God. Wewe ni mkuu. I love you God. I love you Father. Unaongea maneno ambayo ni ya kumwadhimisha jinsi ambavyo moyo wako umefunguka kwake na unavyomjua. Kwa hiyo ni expression ambazo zinakufanya ujae raha. Bwana asifiwe. Sasa hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo ni muhimu sana kujua zile character za Mungu ambazo tulijifunza kwenye somo lilikuwa la ngapi? Unakumbuka? Ilikuwa somo la pili. Amen. Kwa hiyo hizo ilikuwa wewe uko kila mahali. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni wa milele. Wewe ni wa upendo. Wewe ni mwenye haki. Wewe ni Mungu wangu na mimi ni wa kwako. Hallelujah. It's lovely kind of prayer. Ni aina ya maombi ambayo yana nguvu sana.
You can spend many hours smiling, happy. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na maombi ya jinsi hiyo. Bwana asifiwe. Maombi ya sasa, wewe utaweka neno lako la Kiswahili hapa, nimesema ni maombi ya adoration. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivyo hivyo adoration ili ukumbuke, kwa sababu Kiswahili hakikuwa na neno meza. Meza limetoka kwa watu wengine, lakini si meza inajulikana kama Kiswahili. Kwa hiyo na wewe adoration iwe hivyo hivyo. Hallelujah. Yeah. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka andiko lolote ambalo linafaa hapo. Nitakupa baadaye, lakini hebu twende tuangalie kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, at least, kuna andiko ambalo tutapata. Hebu nisomee sura ya 5 mstari wa 9.
Na hao sura ya 5.
5 mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Oh, sorry. Namba sura ya 4 mstari wa 8.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Haleluya. Hawapumziki mchana na usiku wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Sasa hao wanaanguka mbele za Bwana wakisema maneno. Kwa hiyo sasa hayo ni moja mfano wa maandiko yanayoonyesha the prayer of adoration. Okay. Maombi aina ya pili hii ambayo ni common kidogo. Twende katika aina ya pili ya maombi, Isaya 6 mstari wa 5. Isaya 6 mstari wa 5.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana majeshi. Mimi ni mwenye midomo michafu. Haya ni maombi gani? Maombi ya toba, confession prayer. Maombi ya toba. Ayubu 42 mstari wa 6. Unaweza kuongezea hapo hapo kwenye hiyo. Ayubu 42 mstari wa 6.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Na kutubu katika mavumbi na majivu. Na mara nyingi utaona katika Agano la Kale maombi ya toba yaliendana na mavumbi na majivu, ha? Na kuchana nguo, na kulalua nguo, na kuvaa magunia. When there is serious repentance, kuna kuvaa magunia, kuna kukaa kwenye majivu, kuna mavumbi. Ni expression ambazo zilikuwa very common katika toba. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona tu kwamba na kutubu katika mavumbi na majivu, toba nyingi utaona kwamba zilikuwa zinaendana na expressions za namna hiyo. Kwa hiyo haya ni maombi ya toba.
Ni maombi ya toba ambayo wakati wote tunakuwa na maombi ya toba unapojisikia umepoteza kibali kwa sababu ya kosa ulilofanya mahali fulani. Unaweza kuona kwa mfano Daudi alipofanya dhambi ya uzinzi na kuua, akafanya sala ya toba, Zaburi ya 51. Bwana asifiwe. So whenever, wakati wowote unapojikwaa, maombi yanayosimama mbele yako ni maombi ya toba. Haleluya. Usichelewe, jua lisizame, usiende kulala wakati hujatengeneza na Bwana. Maombi ya toba ukijikwaa yanakuhusu. Bwana asifiwe. Tatu, maombi mengine ni maombi ya, haya ni maombi ambayo tumezoea sana, wale ambao tumetoka kwenye zile dini zile zingine, kwenye imani zile zingine. Maombi ya shukrani. Kama ambavyo mnaona, naenda kutoa sadaka ya shukrani. Maombi ya shukrani. Sasa nataka uone tofauti maombi ya adoration na maombi ya shukrani. Maombi haya yanaendana na kile Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anakuwa amekutendea, unaenda mbele zake na maombi ya shukrani. Kuna kitu Mungu amefanyaje? Amekutendea. Lazima kuwe kuna kitu kimesimama. God has done this. Kwa mfano katika Matendo sura ya 3 tunaona story ya yule mtu aliyekuwa kwenye mlango wa uzuri. Petro na Yohana wanaingia kwenye hekalu, wakamshika mkono wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu inuka. Wakamshika wakamuinua na miguu yake ikanyoka, akapokea uponyaji pale pale. Lakini baada ya kupokea uponyaji kilifuata nini? Yule jamaa hakuwaacha waingie Petro na Yohana peke yao hekaluni, akaingia nao, na neno la Mungu linasema akilukaluka, akimwadhimisha Mungu aliyemtendea muujiza wake wa uponyaji. Kurukaruka kwake na declaration na matamshi yake ya wema wa Mungu yalikuwa ni maombi ya shukurani. Bwana asifiwe. Na watu walivyompigia kelele, wanamwambia, hii wewe si yule ulikuwa umesikia hapo kwenye mlango, imekuwaje bwana? Mimi sijui, waulizeni hawa. Mimi sijui, waulizeni hawa. Wamekufanyaje? Hawa wamenishika mkono wakainua kwa jina la Yesu. Wewe hujui kwamba Yesu ni mwenye dhambi? Kama ni mwenye dhambi sijui, lakini mimi kwa jina la Yesu nimeshikwa mkono, nimefanyaje? Nimepona. Hayo mengine pambaneni na wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hayo ni maombi ya nini? Ya shukrani. Maombi ya shukrani na adoration, this is the prayer of gratitude. Maombi ya shukrani ni tofauti na maombi ya, give me the right word of adoration. Hakuna mtu aliyepata hii Kiswahili hapa. Kuadhimisha. Okay, lakini bado iko shallow kidogo. Haya, kuadhimisha. Ha? Maombi ya kuadhimisha, maombi ya kumhimidi Mungu kama jinsi alivyo, kwa vile alivyo mwema, alivyo mkuu, alivyo mzuri, ha? Unavyompenda ni declaration ya uzuri wa Mungu. Sasa kwenye adoration, kwenye kumwadhimisha Mungu, kwenye kumhimidi Mungu, unakuwa huna cha kuombea na huna cha kushukuru ulichotendewa. Hujatendewa chochote. Yaani wewe unaangalia tu ukuu wa Mungu na wema wa Mungu na unaonyesha raha yako unavyofurahia. Bwana asifiwe. Hiyo ni vizuri kuona hii tofauti. Okay. Na aina ya nne ya maombi haya ni maombi ya petition, maombi ya kusimama kwa ajili ya wengine. Hebu niletee nani? Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ezekiel 22 mstari wa 30.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Haleluya. Haya ni maombi ya kusimama kwenye nafasi badala kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya shida ya mtu mwingine, kwa ajili ya taifa jingine, kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya shida za wengine. Unakaa kwenye nafasi iliyobomoka, unakaa mahali ambapo unamlilia Mungu ili mwingine apate kufunguliwa. Haleluya. Unakaa kwenye maombi mbele za Bwana, sio kwa ajili ya shida yangu, bali kwa ajili ya shida za watu wengine, au kwa ajili ya wenye dhambi katika mji wako, katika familia yako, unamlilia Bwana. Na petition maombezi haya hasa ni maombezi ambayo yani unaomba mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Unaomba mpaka kitu kionekane. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwombea mtu fulani ambaye alikuwa anaumwa sana mgongo. Alafu katika maombi akamwambia Mungu, naomba nimpunguzie maumivu alionayo huyu ndugu, niyapokee ili apate relief angalau. Can you pray that? Akamwambia Mungu kwamba Mungu, kwa mateso anayosikia huyo Bwana, naomba apate relief and I kill the pain. Alipiga kelele baada ya dakika chache. Alipiga kelele, lakini katika zile kelele akalia na Mungu, akalia na Mungu, akampigia Mungu kelele, akalia na Mungu. By the moment yale maumivu yanakatika, yule mtu akapona. That was his healing. Don't try that. Make sure the Spirit of the Lord is saying to you. Hallelujah. Yeah, lakini Bwana atakapokuinua kuwa warriors, hiyo ni moja ya viwango. Kwa hiyo maombi ya petition, hiyo ni aina ya maombi ambayo unakaa kwenye nafasi ili mtu mwingine apate. Kwa hiyo sometimes, kwa mfano, unakuwa na rafiki zako ambao mnashirikiana kwenye maombi, wakiwa rafiki wa kweli, waombee wapate mzigo ulio nao. Bwana asifiwe. Halo. Mwambia Bwana, kama hao ni rafiki zangu wa kweli, weka mzigo huu unaonisumbua, weka mzigo ndani mwao ili tulie wote usiku wa leo. Give them a burden, let them cry with me all night. As they cry by morning, muujiza Bwana atakuwa ametenda. Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi naambia, asi vipi mmelala salama? Sijui nini kilitokea Bwana. Nimelia usiku kucha. Mungu abariki sana kama mmelia. Mkiwa mnalia kwa ajili ya nini? Mara mnakukumbuka kumbuka shida yako ile, lakini but a good thing. So, kwa hiyo hizo ni aina muhimu nne za maombi. Okay, hiyo ni part 1 ya somo letu la leo. Part ya pili ya somo letu ni matatizo ya maombi. Matatizo ya maombi. Tatizo la kwanza la maombi tunalipata katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Kwa hiyo tatizo la kwanza la maombi ni dhambi. Dhambi inazuia Mungu tusimfikie. Kwa hiyo tunapokuwa katika dhambi, maombi hayamfikii Mungu, lazima tuondoe dhambi kwanza. Sawa. Lakini maovu yenu yananifarakanisha nanyi. Dhambi zenu zimeuficha uso wangu wa Bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama unaishi katika dhambi, kama hujatengeneza jambo fulani, tengeneza kwanza ili utengeneze ile access, njia iwe safi ya kusimama mbele za Bwana ukaongee na Bwana. Haleluya. Hiyo ni tatizo nambari moja. Tatizo la pili tunalipata katika Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 3.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Haleluya. Kuwa na wrong motive, kuwa na nia mbaya ya kuomba. Tulitoa mfano wa majivuno. Mtu anaomba Mungu nipe gari ili wa mtaani hapo wanijue mimi ni nani. Sasa gari ni kitu muhimu, lakini hisia zako, mtazamo wako sio salama. Kwa hiyo itakuwa kikwazo cha maombi yako. Usiwe na mtazamo mbaya wa kile unachoomba. Usiwe na mtazamo wa kujiinua. Usiwe na mtazamo ambao ni kinyume na neno la Mungu. Kikwazo kingine, hebu tuende pale kana Ezekieli 14 mstari wa 3. Ezekieli 14 mstari wa 3.
Mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Yeah. Tatizo jingine ni kuwa na kinyago moyoni. An idol, something that you worship, kitu ambacho unakipenda kuliko Mungu. Hello. Kitu unakipenda kuliko Mungu ni kikwazo cha maombi yako. Ha? Mtu umenunua simu yako unaipenda kuliko Mungu. Na mtu akigusa, yani hiyo vita ni shughuli. Ha? Ukisahau utafikiri mtoto amekufa. Ha? Au umenunua gari yako unaipenda kuliko Mungu. It's your idol. Usipende kitu chochote kifike level ya kukilinganisha na Mungu. Usiwe na kinyago chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu. Our God is very jealous. Mungu wetu ana wivu. Usije ukapenda mchumba kuliko Mungu. Usije ukapenda. Oh, touching someone, eh? Oh yeah. Yeah. Pasiingie chochote katika nafasi ya Mungu, chochote kisiingie. Sio shule, sio biashara yako, sio nyumba yako. God is number one and no comparison. Tatu, ahadi ya Mungu katika maombi. Ahadi ya Mungu katika maombi. What are the promises of God in prayer? Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Haleluya. Ahadi zote za Mungu ni kweli na ni ndio. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Ombeni nanyi. Unapoenda mbele za Mungu unakumbusha ahadi zake.
Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Ninakuomba, naomba ukutane na haja yangu 1 2 3. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Na kwa nini anakutana na haja yetu? Kwa sababu Yohana 1:12 amesemaje? Yohana 1:12. Wale tumefanyaje? Tumekuwa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, una haki mbele za Mungu. You are a dear child of God. Ni mwana mpendwa wa Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu anahusika na maisha yako. Ndio maana pale Bwana Yesu akisema nyinyi mlio wa baba wabaya mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vizuri. How much is our dear heavenly Father? Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, yaani uko ndani ya moyo wa Mungu kushughulika na shida zako. Shida yako Mungu anaijua na anahusika, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na anakuwazia yaliyo. God is a God answering prayer. Kwa hiyo usiende na woga woga mbele za Mungu, usiende katika kinyonge, nenda na ujasiri, naenda kwa baba yangu. Baba yangu anahusika na maisha yangu. Baba yangu anapenda future yangu, mustakabali wangu uwe mzuri. Shida yangu iko ndani ya moyo wake, anaifahamu kuliko mimi ninayoifahamu, na ana uwezo wa kukutana na shida yangu. Haleluya. Ahadi za Mungu ni hakika na ni amina. Na faida ya kusoma neno la Mungu kwa wingi, unazikumbuka, unazijua ahadi zako, ahadi za Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, remind him about his promises. Tatu, katika ahadi za Mungu tuone mifano michache ya jinsi ambavyo ya maombi aliyojibiwa, Mungu aliyotujibu. Kuna vipengele kidogo naomba tu utaandika, hatutasoma hizi stories. Ni zingine ni ndefu kidogo. Hii tunaangalia maombi yaliyojibiwa katika Biblia. Tunaona katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 3, utaona katika kipengele katika mstari wa 6 mpaka wa 14, tunaona Mfalme Sulemani alimwomba Mungu ampe nini? Hekima. Na ukisoma pale utaona jinsi ambavyo Sulemani aliongea kwa unyenyekevu kwamba Mungu, watu wako hawa ni jeshi kubwa. Mimi ni kijana mdogo, sina uwezo, mimi sio kama baba yangu. Nisaidie, unipe hekima ya kuongoza watu wako hawa ambao ni jeshi kubwa. Na Mungu akafurahi kwa maombi ya Sulemani. Akasema, kwa kuwa hujaomba fedha na dhahabu, hujaomba kuangamia kwa maadui zako, basi hekima nitakupa na pia utajiri nitakupa, ha? Na ulinzi nitakupa, na hata kuwepo. That was fantastic expression Mungu anasema, na hata kuwepo mtu mwenye hekima kama wewe, hata kuwepo wala aliye tajiri kama wewe. Au mnao wasema sijui akina nani nani namba moja sijui duniani nini. You can't match with Suleiman. Alikuwa viwango vingine. Kwa hiyo hapa tunaona Suleiman aliomba na akajibiwa. Bwana asifiwe. Suleiman aliomba na akajibiwa. Mfano wa pili tunaona katika Wafalme wa Pili 19. Hii story utaipata kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 36. Hapa tunapata simulizi ya Mfalme Hezekia. Alimwomba Mungu amshinde Senakeribu ambaye alikuja na barua ya kumwambia kwamba ninakuangamiza Hezekia. Ha? Sasa Mfalme Hezekia akamwomba Mungu na akauchukua ule waraka akautandaza mbele za Bwana. Tazama, huu waraka nimeandikiwa na matishio, ya huyu mfalme ya huyu kamanda wa jeshi la Syria, na akamwambia Mungu, ni kweli ameziangamiza falme nyingi huko na kule na ameshinda, pamoja na miungu yao akaiharibu, lakini ilikuwa sio miungu ya kweli. Akamwambia sasa, ili ijulikane Israeli yuko Mungu, naomba usimame nasi katika hii vita, ukajionyeshe wewe ni Mungu mwenye nguvu. Soma hiyo stories utaona jinsi ambavyo Mungu alimpa ushindi Hezekia. Sankeribu na jeshi lake waliangamizwa vibaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa siku moja watu 180,000 wanakufa, sio kwa mkuki. By the angel of the Lord, the angel of war. Bwana anatuma malaika wa vita. Usicheze na Bwana kukupigania. Kwa hiyo tunaona hizo ni mifano ya majibu yaliyojibiwa watu waliomwomba. Mfano mwingine wa maombi, this is another one, this is a different one. Hii tutasoma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hii naomba tusome kuanzia mstari wa 7.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Haleluya. Niwapo dhaifu ndipo nilivyo na haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa na mwiba kwenye mwili wake, na inaonekana huu mwiba ulikuwa unampa maumivu makali. Hakuna explanation huwa ni wanatheolojia kila mmoja anasema cha kwake, huo mwiba ulikuwa nini na nini na nini, lakini maelezo anayotupa Paulo ni kwamba alimwomba Bwana mara tatu akitoe, ayatoe yale maumivu, autoe ule mwiba, na anaeleza kabisa wazi kwamba niliwekewa mwiba na nani? Mjumbe wa shetani. How that's another level. Mjumbe wa aliruhusiwa kumwekea mwiba na mjumbe Paulo anaomba Mungu mara tatu atoe ule mwiba wa shetani, lakini Bwana akamwambia kwamba huu mwiba siutoi, na katika udhaifu ndivyo utakavyokuwa na nguvu. Ha? Kwa hiyo tunaona mfano wa majibu ya maombi yaliyojibiwa hapana. Halo. Mfano wa maombi yaliyojibiwa hapana. Sasa hii ndio injili sasa. Sio kila request tunapewa ndio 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 na unapokea leo. Ha? Majibu ya Mungu ni ndio, subiri, hapana. Sasa hapa tunapata jibu la hapana. Kwa hiyo katika level ya maturity tunapaswa kuelewa kwamba Mungu anaweza asikubaliane na ombi hili ninalomwomba, lakini atanijulisha. Lazima akujulishe why he is not going to give it to you. Kwa hiyo lazima kwa hiyo kuna mifano hupo tumeona. Huu mfano mojawapo wa walioambiwa sitakupa. Huko mfano mwingine Daudi, sikumbuki lakini Daudi alikuwa amejificha kwenye mji fulani. Alikuwa amejificha kwa mji wa Keila. Sasa kwenye ule mji akasikia katika information ambazo alizipata kwamba Mfalme Sauli Atakuja kuvamia ule mji na kuangamiza, kwa sababu Daudi yuko kwenye ule mji amejificha. Na Daudi akaenda kwa Bwana. Daudi alikuwa mmoja wa waamini au viongozi watumishi ambao walikuwa hawapendi kupigana vita vya hasara. Akamuuliza Bwana, je, ni kweli kama nilivyosikia mfalme Sauli atakuja na jeshi lake kuangamiza huu mji? Mungu akamwambia ni kweli. Je, ni kweli watu wa Keila Sauli akija watanikamata na kunikabidhi kwa Sauli? Mungu akamwambia ni kweli. Sasa Yesu alikuwa anaomba awe salama. Alikuwa anaomba Mungu ashinde vita ile. Alikuwa anaomba Mungu amlinde. Alipoambiwa kwamba taarifa hizi zote ni za kweli na hao watu watakukamata, watakuweka, yani maana yake ni kwamba Daudi hakutaka kujifanya mimi ni super warrior, wakijaribu kunikamata nitawatoroka. Anasema Mungu akisema watanikamata, hata nifanyeje sitaweza kuwazuia wasinikamate kama nitabaki. Kwa hiyo akaondoka kabla Sauli hajaja. Na Sauli aliposikia Daudi ameondoka, hakushambulia ule mji tena. Haleluya. Haleluya. Ya, hiyo ni mifano ya maombi yaliyojibiwa. Twende tuangalie mfano maombi makamilifu, mwongozo wa maombi makamilifu, the perfect prayer. Wanafunzi walimuuliza Yesu, tufundishe kuomba. Yesu akajibu kwa maneno haya. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. The Lord's Prayer. Naomba tusomee.
Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie riziki yetu ya kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona katika mstari maombi haya tunaweza kugawanya vipande viwili. Sehemu ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Hebu tusome mstari wa 9 na wa 10.
Hivi basi ndivyo yapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
Utaona pale kuna adoration, alafu it's more rich of adoration. Ni kwamba ile sehemu ya kwanza yani hakuna alichoomba. Lakini sehemu ya pili tunaona jinsi ambavyo ni maombi ya kuomba Bwana kutana na mahitaji yetu. Soma 11 na mpaka 13 tena.
Utupatie riziki yetu ya kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu.
Hapo kuna maombi ya kuna toba. Endelea, usitie.
Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu.
Ya, kwa hiyo hapa ni mahitaji. Kwa hiyo hapa Mungu kutana na mahitaji yetu, tuna present mahitaji yetu ya kiroho. Na sehemu nyingine. Ile sehemu ya kwanza ni kumwadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii sala ya Bwana sio maombi unayoomba kwa ajili, yani ni kama nini? Ni niseme kitu gani? Ni mwongozo wa vipengele. Ni mwongozo wa vipengele kwamba nendeni mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, kumwadhimisha kwa jinsi pia alivyo.
Alafu pelekeni mahitaji yenu. Mwambieni palipo mahali pa kutengeneza, tengeneza kwanza. Kwa hiyo hii ni nani ambayo sio kama vile ambavyo tunaiweka katika mapokeo kwamba okay, hii ndio maombi yako ya asubuhi, unasoma Baba yangu uliye mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Ila ina vipengele vya mambo ya kuomba, mwongozo wa jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Okay, basi huo ndio mwisho wetu wa somo letu la leo. Naomba tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili la maombi sehemu ya pili. Asante kwa vipengele vinne muhimu vya maombi. Asante kwa yale ambayo tumejifunza kuhusiana na matatizo ya maombi na ahadi za maombi, na pia tunaona mwongozo ambao tunao katika sala ya Bwana. Naomba ubariki kila mmoja anapoamua kukua kuwa mwana maombi kwa ajili ya faida yake mwenyewe, kwa ajili ya kuombea kizazi, kwa ajili ya kuombea familia, kwa ajili ya kupeleka mahitaji mbalimbali, kwa ajili ya kusimama katika nafasi ya shida ya watu wengine ili wakapate kufunguliwa. Bwana, naomba ukajiinulie wana maombi kati ya watoto wako wote hawa ambao wamesikiliza maneno yako haya, katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen.